Wengi huwaona maafisa wa usalama kama watu wasiotakiwa kutangamana na raia. Hali hii imekuwa kizuizi kikubwa cha kuzuia uvunjaji sheria katika taifa hili. Katika eneo la Kachibora, kaunti ya Trans Nzoia, tunakutana Galgalo Osman, kamanda wa kikosi cha askari wa utawala katika eneo la Trans Nzoia Mashariki.
Nikilishwa na watu wengine, anachukua mguu.
Afisa huyu anafahamu vyema bila kushirikiana na raia, kazi ya kulinda usalama si rahisi. Sababu hii imemfanya Galgalo kuanzisha mikakati ya kuboresha maisha ya maafisa wa usalama na raia kwa kuwachimbia visima na kusaidia kusambaza nguvu za umeme kwa gharama yake mwenyewe.
Wanifanyia sisi sasa maji tulipata. Sitima kwanza, sisi ni wazee. Wengine hapana pata pesa ya kununua ya kuleta sitima.
Kutokana na mazingira hayo bora, maafisa wa usalama wanasema kuwa wamepata motisha ya kutekeleza wajibu wao ipasavyo.
Stima. At least saa hii kwa kila post iko na stima na iko na maji.
Osman amefurahia ushirikiano uliopo kati ya umma na maafisa wa polisi, akihoji kuwa ni kutokana na ushirikiano huo ambapo walifanikiwa kupata bunduki na risasi iliyokuwa ikimilikiwa kinyume na sheria.
Usiposhirikiana na wananchi hutapata information yote. Wakati nimefanyia hiyo mambo zote, ndio tumeshirikiana mzuri kwa kila jambo, ndio sasa tuko pamoja.
Baadhi yao wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuiga mfano wa Osman na kuwaletea wenyeji maendeleo ya kutosha.
So ningependa wale ambao tumewachagua, awe ni MCA, awe ni MP, awe ni senator, waige mfano wa huyu kiongozi. Na tukiwa na watu wa aina hii, nafikiri Kenya itaenda mbele kulingana vile Kenya inavyostahili.
Huku visa vya ukosefu wa usalama vikiendelea kukithiri katika taifa hili, serikali imetakiwa kuvumbua mbinu tofauti ili kukabili hali hii. Collins Shitiabayi, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.